Naitwa Robert John Makonyo, ni katibu wa wilaya ya Ilala wa chama cha madereva na wamiliki wa pikipiki mkoa wa Dar es Salaam. Ni yepi ambayo yamefanyika ama yepi ambayo yananifanya kuzungumza juu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli? Ndugu mtangazaji, ni kwamba maneno yanaweza yakazungumzwa sana, lakini vitendo ni dhahiri, vina uwezo wa kupiga kelele zaidi ya hayo maneno. Uhalisia uliopo katika nchi yetu ya Tanzania miaka michache iliyopita kabla ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, vitendo vyake vimekuwa ni dhahiri na vitapiga kelele katika nchi ya Tanzania kwa miaka mingi sana. Sisi kama madereva wa bodaboda, miundombinu imetusaidia, ni jambo dhahiri. Leo ukienda vijiji kama vile vya Buza kule, utatembea eziifu huko Masaki na lami kila kona. Miundombinu imekuwa smart kiasi ambacho hata zile ukipakia mtu mwenye matatizo ya uti wa mgongo hapati shida tena kama mara ya kwanza. Mabarabara yalikuwa hovyo kweli kweli kiasi ambacho ukimpakia mtu vyombo vyetu vilikuwa vinaharibika, lakini leo vyombo haviharibiki mara kwa mara. Kwa hiyo hatupati usumbufu kwenye consumption ya mafuta kwa sababu barabara ziko safi, lakini pia hatupati usumbufu kwa sababu vyombo vyetu viko smart wakati wote, hatuna sababu ya kufanya service mara kwa mara. Kwa hiyo katika hilo kwa kweli mimi kura yangu wala sio ya kificho. Tarehe 28 mapema Dr. John Joseph Pombe Magufuli ajiandae kurudi tena Ikulu. Asante sana.